Njema na kuwa katika mapumziko ambayo nimeona niyatumie mapumziko haya kuzungumza machache, hasa kwa wale walioniuliza hatujapata ufafanuzi kwenye kipimo. Nimejitahidi kueleza namna ya kukushawishi, kukushauri unapokwenda pharmacy, jaribu kuombia kufungulie ili uweze kuona vipimo ndani vinasemaje na uweze kuona nyuma au kwenye chombo kilichobeba au kwa lugha nyingine boksi limeandikwa expire date yake ni nini au ni lini kwa lugha nyingine. Ile ni jambo muhimu sana ambalo nimewashauri wagonjwa, lakini nimeondoa hofu kwa mujibu wa imani yangu, na bahati nzuri leo msikiti nilosali wametusisitiza sana kustiri aibu yako na aibu ya watu. Ni jambo zuri na nimefarijika sana na mahubiri hayo kutoka kwa kiongozi, kwa lugha nyingine hatibu au imamu aliotuongoza katika sala yetu ya Ijumaa kwa siku ya leo. Kwa hiyo sisi tunapandisha YouTube. Zamani au kipindi cha nyuma nilikuwa nikituma Facebook, Instagram na WhatsApp. Lakini WhatsApp wakati mwingine mtu hana bando, wakati bando lake ndogo, wakati mwingine simu yake ndogo. Kwa hiyo tukaona ni vyema tupeleke kwenye mitandao hii mingine ya kijamii ili kuwapa nafasi. Lakini vile vile unapokwenda YouTube unaweza ukatizama video hizo. Mimi naelimisha watu waelewe na waone njia sahihi ipo. Ninafahamu uelewa wa Tanzania wenzangu, ninafahamu uelewa wa Afrika wenzangu. Kwa hiyo ni ngumu kuamini kitu kilichotengenezwa na Mwafrika, lakini ukweli utabakia kuwa ukweli, ukweli utabakia kuwa ukweli. Yule anayefuatilia na hatimaye anapata jawabu. Kwa mfano, watu wengi wanaonifuatilia mimi ni watu wanafuatilia hata kama hawana matatizo. Nakwambia nimefuatilia miaka miwili, miaka mitatu, miezi minne na kufuatilia tu. Leo bwana nina tatizo, ndugu yangu ana tatizo, unajua wakati umefika wa mimi na yeye kufanya kazi. Hasa watu wenye positive, kuna negative. Na katafiti yaka kadogo tumekafanyia na ndio maana nimeacha kutuma. Nitakuwa nazungumza ndani ya miezi 6. Kwa mfano nikipata fursa kama hivi na jirikodi ili niweze kutoa ufafanuzi na niweze kuwaeleza watu kile nachokiwaza au nachokijua au nachofanya ili watu waendelee kupata kitu kipya.